Hivyo farasi mtu ni mtu huyu tunamgeuza anakuwa kama farasi. Tukishamwagia ile dawa kuna mapembe fulani ataota mbele. Unajua zamani nilikuwa na roho mbaya sana. Alafu nilikuwa sina huruma. Nikiamua langu nafanya. Nimeongea, nimetoa siri nyingi, napata changamoto. Usiku nafuatwa, wewe una kidomodomo, tutakukomesha.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kwa kawaida, chaneli hii tunakuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana unamjua vizuri sana, naitwa Khadija. Hao hapa nilikuwa nao mwanzo, akaniletea vitu fulani hivi, ikabidi niwe nashindwa kufika huko, lakini Mungu mkubwa nimerudi tena, na kama nilivyokuwa nimeahidi siwezi kuacha hili jambo lipotepotee. Mpenzi mtazamaji, nitakuletea mwanzo mwisho vitu vyote vilivyokuwa vinaendelea hata kipindi ambacho mimi sikuwepo. Tupo hapa kupiga story na dada yetu Khadija, tujue nini sasa kinaendelea. Dada Khadija, nini kinaendelea kwa sasa?
Mambo bado yapo yanazidi kuendelea, na kama nilivyosema ndugu mtangazaji, kwa sababu mimi nimeshajitoa katika ile chama cha uchawi. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu bado kuna watu wengine ambao hawaniamini na mimi nataka kuwaaminisha moja kwa moja kwamba sipo katika kile chama tena.
Chama cha uchawi umetoka.
Chama cha uchawi nimetoka. Ila sasa katika kutoka kwangu na katika maongezi yangu ya yote ninayoongea ya nyuma, naona sasa kuna vita inanifuata baada ya kutoa siri, kwa sababu unaambiwa kama ukishaamua kuacha basi acha, usitoe siri za nyuma. Lakini mimi nitaka watu niwaaminishe, hii ndio maana naamua kutoa siri za nyuma, lakini naona vita inakuja.
Siri zile unazozitoa ni kweli zilikuwa zinafanyika au ikoje hiyo dada Khadija?
Siri zilikuwa zinafanyika na ndio maana siwezi nikaongea uongo. Siri zilikuwa zinafanyika na ndio maana nikaamua kuziweka tu hadharani, kwa sababu unajua comment za watu zimekuwa chafu sana. Kwa hiyo na mimi pia nakelekwa, ndio maana naweka wazi kila mtu ajue.
Okay. Sasa kwanza mama na Juma sasa hivi wako wapi?
Mama bwana na Juma, kwa kweli dakika za mwisho Juma nilimpoteza mimi mwenyewe. Nilimpoteza na pamoja na mama. Yaani mama akamchukua Juma akaondoka naye kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana, mara ukiangalia kwa masalama mara huku. Alafu na mpaka dakika mwisho ile aibu aloipata mama yangu. Hilo ndio nilifanya kabisa nimuondoe kabisa. Kuna sehemu nimeweka huko, sehemu ya kwenye mizimu kwa natumikia sasa hivi.
Tunakumbuka mara kipindi bado tunaongea na wewe na Juma akiwepo bado, ulikuwa unatuambia kwamba yale mambo umeacha, mambo ya kichawi na unaishi kwa mama Juma, kwa mama mkwe. Inakuwaje useme tena ulikuja kumpoteza? Maana kulikuwa na uwezo bado wa kichawi huo.
Yaani uwezo nilikuwa nao kwa sababu unajua kwanza kuna kipindi niliondoka kabisa. Sababu niliondoka Mama Hasani kwa kweli kitendo alichonifanyia ndugu mtangazaji, kwa sababu wewe hukuja siku nyingi. Mama Hasani alinifanyia kitu kibaya sana. Yaani niliumwa vibaya mno. Umeona? Lakini katika kuumwa mama akanipeleka huko kwenye mizimu, nikapona, nikachemshwa kabisa, nikawa ngangani, ndo nikarudi, maisha ndo kama hivi yanaendelea. Lakini mama na Juma kuna sehemu nimewaweka huko kwenye mizimu, wanaendelea kutumikia huko kwenye mizimu kwa sababu kule bado kunahitaji watu. Mimi nishatoka kule, umeona? Nimeshatoka katika habari za kichawi. Kwa hiyo wao wanaendelea kule kutumikishwa kwanza.
Uliwawekaje wekaje? Labda mpenzi mtazamaji anaweza akataka kujua uliwapelekaje pelekaje, uliwasafirisha kwa basi, ilikuwaje kwaje?
Sisi bwana tuna farasi wetu ambaye huyo farasi ambaye tuna ndo ukifika usiku wa manane tunapanda huyo farasi, yani ndo nawapeleka huko katika mambo yetu ya kichawi. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatumia farasi wetu, au nikikosa farasi, maana tuna usafiri karibuni mitatu. Usafiri wa paka, farasi na fisi. Ehe, kwa hiyo mimi nilitumia ule farasi nikampeleka kule wa kichawi, yani sio wa kawaida.
Kwenye kumpeleka mnafanyaje? Mnakuwa mnatembea njiani au inakuwaje kwaje? Kwa sababu kuzimu hatujuagi hata ni wapi, labda ni sehemu fulani, labda ni chini ya bahari wengine wanasemaga au ni nini.
Sio tutembee kawaida, yani farasi huwa, yani farasi mtu, hata naweza nikasema hivyo, farasi mtu ni mtu huyu tunamgeuza anakuwa kama farasi. Tukishamwagia ile dawa kuna mapembe fulani ataota mbele, tutashikilia yale, tunafanya kuruka na iwe inakuwa usiku, sio wakati kama za mchana.
Na hayo yote unaniambia sisi tuna farasi, nyinyi na nani?
Mimi mama pamoja na kikundi, yani kikundi changu kule.
Huyo farasi yuko wapi?
Yupo huko huko, yani mpaka ukimuhitaji kama una safari yako farasi ya ofisi, unaomba usafiri gani ambao unataka. Kwa hiyo wao kule watakwambia bwana usafiri fulani unaweza ukaja huko basi hivi.
Ilikuwaje wewe ukakubaliwa kupewa huyo farasi na hapo hapo unaniambia tena umeacha uchawi? Yaani inawezekanaje?
Sasa mimi unajua na simulia yalopita si ya sasa. Labda nikwambie ndugu mtangazaji kama ulikuwa uelewi. Na simulia yalopita si ya sasa. Ina maana kitendo nilichokifanya mama nimemsambaratisha pamoja na Juma ni kipindi kilichopita, sio sasa hivi.
Okay. Umewasambaratisha yeye pamoja na Juma. Uliwasambaratisha kwa siku moja au kila mtu kwa nafasi yake?
Siku moja. Sikutaka shida kabisa, leo huu nimfikirie huyu kesho huyu. Hapana, siku moja tu nimeita, nimeomba tu kwanza kwa mizimu yetu saa ilikuwa kama saa 7 hivi usiku, nikaomba nikaomba, farasi akatokea, basi nikawapandisha na mimi mwenyewe nikawasindikiza mwenyewe nikarudi.
Hao ulivyowapeleka hivyo, una uwezo tena wa kuwarudisha? Na kama mama tunakumbuka alikuwa na wamiliki mambo yake, labda misukule, uchawi wake, hivyo vitu saizi vipo chini ya nani?
Hivyo vitu vilikuwa chini yangu, ila sasa hivi mimi nimeshavikataa. Ila mimi hapa bado mizimu ninayo, sikatai. Lakini uchawi mimi sasa hivi kusema kweli sina. Na kule kuna mizimu kwa sababu nilishachemshwa, nipo ngangali, kwa hiyo mna maana mtu yoyote mimi haniwezi kwa lolote.
Sawa, unaloliongea ni sawa. Wao wale wakubwa wako wanasemaje kwa hayo unayoyafanya? Kwa sababu bado unaendelea kuyafanya. Wao wameridhika uache?
Wale wamelizika nimeacha, lakini yani kuacha kuanga, labda nikufahamishe. Kuacha kwenda kuwasumbua watu kwenye usingizi wao, hiyo kweli nimeacha, lakini ile mizigo bado sikuitua. Kwa ina maana ile mizigo nikitaka chochote katika kwa kutumia ile mizigo ambayo ilikuwa katika mwili wangu, chochote mimi nafanya.
Na kwa nini sasa usiitue ili uache kabisa?
Si kirahisi hivyo kama unavyofikiria ndugu mtangazaji. Mimi mtoto wa mizimu. Kwa hiyo lazima nifuate sharti la kule. Wenyewe wamesema kuna uwezekano wa kutoka, lakini kuna vitu vingi ambavyo vitahitajika. Sijui tupike pombe za mtama, sijui tufanye vitu vingi vinahitajika. Sasa kwa sasa hivi mimi uwezo huo sina kununua hivyo vitu ambavyo walivyoniambia wao ninunue, imradi watoe hii mizigo.
Mlikutanaje wewe na Juma mpaka mkawa mume na mke?
Juma bwana, tulikutana kama vile nilivyokuambia ndugu mtangazaji, nilikuja huku mjini kufanya shughuli zangu, bahati nzuri nikakutana na Latifa. Latifa nikawa naenda kutembea kwao nini, kaka yake akaniona, akanikubali, basi ndo hapo mahusiano tulivyoanza. Lakini mwisho wa siku mimi lazima niende kuomba kule kwenye mizimu, kwa sababu mizimu ndio najua huyu mume vipi, huyu yukoje. Lakini mizimu kwa ulivyomwona yule ana nyota nyingi yani ya kuweza mimi hata kunificha kwa lolote. Wakaniambia kwanza nikamkabidhi. Na kweli kuna na Juma tulishawahi kwenda kwenye mizimu ya kule, kweli wakalizika, na kuna vitu ambavyo Juma anavyo ila mwenyewe hajijui tu. Juma anavyo kwa kupitia mimi. Yaani ambavyo vitu vile vinanilinda mimi kutoka nini na kazi yetu sisi tunaifanyaga.
Wewe ni mtoto wa mizimu, ilikuwaje ukawa na vitu vya kawaida, yani ukawa na mtu wa kawaida?
Yaani ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, ina maana yule nyota yake nimeona ipo juu sana, hata kule wenyewe wamesema ipo juu. Kwa hiyo nilivyomchukua kuna vitu ambavyo wamevitengeneza Juma asije akagundua chochote kuhusu mimi.
Okay. Labda sasa wazazi wa Juma wanakuona wewe bado upo, Juma hayupo, mama yako hayupo, wanakuchukuliaje?
Yaani kwani wao wazazi nimeshapiga bumbuazi wote. Kwa hiyo hawafikiri kama walikuwaga na mtoto kama huyo Juma. Lakini ipo siku tu nitawafanyia surprise, kwa sababu Juma sio kama labda nimeenda kumuua. Hapana. Ipo siku tu nitamrudisha yeye na mama watarudi na maisha yataendelea. Lakini wakirudi naona watarudi kivingine.
Sasa utawarudisha kwa kutumia hizo hizo nguvu za giza, maana yake hapo utakuwa umeacha uchawi au uchawi utaendelea?
Mimi ndugu mtangazaji nimekwambia nimeacha kuwanga. Ina maana vitu vya uchawi bado ninavyo vya kuweza kuvitumia, ila kuwanga nimeacha.
Kuroga watu.
Kuloga watu nimeacha, ila nguvu bado ninayo ya kuenda sehemu yoyote na kufanya chochote.
Sasa ikitokea sasa hivi mtu anakuoneonea, mtu wa kawaida, uwezo kumloga kweli na huo uchawi? Kwa sababu nasema kuloga umeacha.
Kwa sasa hivi mimi kwa kweli labda unikwaze sana. Ukinikwaza sana kweli naweza nikafanya hayo maamuzi, lakini sasa hivi roho ile kama ya zamani, roho unajua zamani nilikuwa na roho mbaya sana. Alafu nilikuwa sina huruma. Nikiamua langu nafanya, usimwangalie mtu usoni. Ila kwa sasa hivi yani mpaka unichoshe sana nichoke, ndio naweza nikakufanyia hilo jaribu tu dogo. Mbona Masalama nilivyorudi nilimfanyia tu jaribu dogo usiku, nilienda nilimkaba vizuri. Kwa sababu nilivyorudi ile safari ambayo nilivyokuwa naumwa, nilivyorudi Masalama anasema, "Hey, karudi jamani, mtaa mzima natrendisha vitu, nimerudi na mizigo ya uchawi, sijui tutakoma." Lakini nikasema huyu mama mbona ananifatafata sana. Siku moja nikaenda nikamkaba usiku. Asubuhi kaamka sauti hana.
Ah, Hilo jambo la ajabu. Sasa kama bado una huo uwezo, inawezekanaje useme umeacha?
Yani ndo kama hivyo ndugu mtangazaji, yani mpaka unikwaze sana. Sijaacha ile moja kwa moja watu wakanichukulia huyu keshaacha moja kwa moja wanichokonoe, wasiniingie kihivyo.
Kuna vitu umewahi kufanya lakini ukikaa huwa unakaa unajutia kwamba kwa nini nilifanya hivi kipindi ukiwa na mambo ya kichawi.
Vitu vipo vingine kama nilivyovisimulia.
Kama vipi wengine hatukuwepo, hatukuvisikia.
Vitu vipo nilifanya, nilienda hospitali nikamuiba mtoto mchanga kwa ajili ya kafara. Hospitali fulani hivi hapo nikaenda nikamuiba mtoto kwa ajili ya kafara. Mtoto wa kiume ni mzuri kweli, yani ule mtoto mpaka leo inaniuma. Licha ya hivyo nikaachana na hilo, nikaenda tena nikasababisha ajali katika basi fulani, watu wengi walikufa. Basi sisi ile damu ikawa kama sherehe kwetu, tunajaza pipa tunafurahi. Umeona. Lingine naye kuna mkaka nilikuwa namtaka. Umeona, ule mkaka alikuwa ananikatalia, afu mimi ndo nishamuelewa. Unajua sio tamaduni zetu za Kitanzania kwenda kumtongoza mwanaume. Lakini mimi nililiki kwa sababu moyo wangu ulikuwa yani umeshadata yani kwake. Lakini nilipomtaka yule kaka akaniona mimi kama malaya au kitu gani, anaenda kunitangazia huko mabarabarani manjiani, yule dada ananitongoza sijui kitu gani. Nikaona yeye nani mambo yamekuwa mengi, ndo nikampa huo ugonjwa. Na huo ugonjwa nimempa, nilitumia kitovu cha mtoto mchanga. Kitovu cha mtoto mchanga kuna sehemu nilienda kukiiba, kile kitovu kinavyozidi kunyauka na yeye anazidi kukonda. Kinavyozidi kunyauka na yeye anazidi kuisha mpaka nywele kanyonyoka. Kaenda hospitali kupima kaambiwa una ukimwi. Ule kaka hakukaa sana, kile kitovu kilivyokauka na yeye kaisha kauka wakamzika. Na iliniuma sana hilo swala. Na swala lingine kuwalisha watu yani kuwalisha vitu watu ambavyo sio vizuri. Kwa mfano, shuleni mamangu alikuwa anafanya biashara kipindi hicho nipo darasa 5. Ndizi zile zilikuwa sio ndizi alizokuwa anauza mamangu, ila kwa viini tu ya kawaida wanaona zile ni ndizi, zilikuwa sio ndizi, zile ni jongoo, na watu walikuwa wanakula. Wengine wana matumbo mabovu wanalisha. Hivyo ikawa. Na ingine nishawahi kumuua mtu nguvu za kiume kwa sababu naona mke wake anajishaua sana kila akija saluni kwangu kuosha nywele, baby sijui na nini, ilikuwa inanikera yani unakuta watu wengine hata tuitwi mabebi wala kitu gani. Basi nikaamua kumfanyia. Yani matokeo ni mingi tu ndugu mtangazaji, mengi sana.
Na wakati unayafanya hayo wewe ulikuwa unafurahia kwamba na wewe ule uchawi ulikuwa umekuingia.
Sasa nilikuwa na hasara gani? Yaani mimi nafurahi. Yaani nikimkomesha mtu mimi nafurahi, najikuta mimi ndo mimi. Si unajua kama vile ukiwa kwenye mashindano fulani hivi, ukishinda si unajisikia la. Na mimi nilikuwa najisikia burudani tu, mbona hamna shida yoyote.
Unaweza hao watu saizi ukawaomba msamaha, japo kuna nasema ndio mizimu bado nayo.
Kwa sababu nipo kwenye medium hapa na nimeamua kutoa siri hizo. Uwezekano upo, na tena samahani, Mungu ndo anapenda sana neno la samahani, kwa sababu mtu yote ambaye anakosea hamna budi kuomba msamaha. Mimi nipo tayari kuomba msamaha kwa wote ambao niliwafanyia makosa, japo hawajijui, lakini kuna makosa nimeyafanya.
Waombe msamaha.
Ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji unaonitazama kwa sasa hivi, kweli nadhani nimeongea mengi tu. Kama kunisamee naomba mnisamee. Najua kuna watu wengine niliwakwaza sana na mpaka leo bado wengine hawamniamini. Naomba tu mniamini. Mimi hizo habari nimeshaachana nazo sasa hivi na maisha mengine kabisa. Kwa hiyo sitoweza tena kufanya vitu kama hivi. Yaani kwanza nawahurumia sana ambao wale walipoteza ndugu zao siku nilosababisha ajali. Naomba mnisamee sana.
Okay. Labda wewe ungekuwa unapenda kubadilisha, labda kuna vitu ushawahi kuvifanya vya kichawi natamani vingebadilishwa. Uchawi uendelee kuwepo lakini vibadilishwe viwe vya faida. Ungebadilishaje uchawi? Uchawi wewe unatumika katika nini?
Yaani mimi naona kama uchawi ungebadilishwa, kama tungeenda benki kule tukaingia tukapiga bumbuazi wale wote wasituone, tukachukua hela hivyo, tukaenda zetu kwenye maduka ya makubwa tukachukua mavyakula yetu tukajaza ndani tukaa na familia yetu. Yaani uchawi ungekuwa unatumika hivyo, hamna mtu angelalamika njaa na hamna mtu asingekuwa na pesa. Wote tungekuwa na pesa, tungekuwa na mavyakula vya kutosha tu ndani. Sema ndio hivyo, uchawi hauna faida.
Kwa hiyo kuna muda fulani ingekuwa inatumika hivi ingekuwa sawa.
Yaani ingekuwa safi, yani usingekuta yani watu wanahangaika, kwa sababu kuna watu ambao kula yao shida, kula kwao shida, lakini uchawi ungekuwa unatumika. Mbona leo una hela unaenda guest unalala bure kwa kutumia huo uchawi, hata mtu asikuone. Asubuhi unaamka unaendelea na mambo yako. Lakini sasa ndio hivyo, haina jinsi yani.
Okay. Labda mtu mwingine anaweza akawa anaangalia anatamani na yeye awe mchawi ili mradi tu aone nini kinaendelea. Huyo mtu unaweza kumshauri nini?
Sikushauri.
Yaani sikushauri kabisa uingie katika chama cha uchawi. Uchawi sio mzuri. Kwanza unapoteza muda mwingi sana. Pia una mzigo mzito sana wa dhambi, kwa sababu vitu kama hivyo ni dhambi, Mungu hata hapendi kiukweli. Kwa hiyo sikushauri mtu yeyote ambaye unatamani kuwa mchawi au uchukue uchawi au uende kwa mganga kwa mloge mwenzio, hiyo pia haipendezi, Mungu hapendi. Tuachane tu na hayo mambo jamani, sio mazuri.
Kwa haya mambo yote unayoongeaga, hujawahi kupata vitisho kutoka kwa hao watu wenye mambo yao?
Si ndio maana nakwambia ndugu mtangazaji, nimeongea nimetoa siri nyingi, napata changamoto. Usiku nafuatwa, wewe una kidomodomo tutakukomesha. Lakini mimi naamini hakuna mtu atakayenikomesha kwa sababu nimechemshwa kwenye pipa. Ndugu mtangazaji, sikufichi. Pipa chini kuna moto. Pipa ametia maji nikatumbukiza na nikachemka na sijaumia sehemu yoyote. Shangaa ataniweza nani sasa? Hamna mtu atakayeniweza. Ila mimi ni ushauri wangu ni hivyo tu, msiingie katika hivyo vyama vya uchawi, sio vizuri. Na nyewe wachawi mnaonisikiliza, msione kama natoa siri sana. Hapana, inakela vitu vingine. Acheni uchawi, sio mzuri.
Mtu akitaka kujikinga na mambo ya kichawi ili asije kuchezewa na wachawi, anafanyeje?
Sasa hapo kila mtu na matakwa yake ndugu mtangazaji. Siwezi nikamsemea nafsi ya mtu. Mwingine anaenda kwenye maombi, mwingine anajikinga anavyojua mwenyewe. Kwa hiyo siwezi hapa tena unaweza nikachambua maisha ya mtu ambaye sijui.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho bwana, mimi kusema kweli naomba tu mnisamee, nawapenda. Yote yalopita si ndwele, tugange yajayo ili maisha yaendelee. Naomba tu mniamini na nitaendelea kudadavua moja baada la lingine. Nataka niwaweke wazi mniamini. Amini msiamini na mtaniamini tu, mtake msitake.
Okay, ndivyo anavyomaliza hivyo dada Khadija. Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.